Yo guys, lazima mwaka huu tufanye kazi, kazi lazima ziendelee. Leo nipo na Fideli. Nadhani kila mtu anamjua, ambaye hamjui naye ni jamaa aliyeshiriki kwenye movie ambaye atakuja kusema jina lake. Mimi sijui jina la movie, lakini ni mmoja mwanamemba wa Jemele TV Online ambaye inakuja kutoka hivi karibuni. Habari gani kaka?
Salama, mambo vipi?
Mimi niko fresh.
Mm.
Fidel, umo katika watu ambao walicheza kwenye ile movie.
Mm.
So ulicheza kama nani?
Bo, kwa ile movie nilicheza kama vile kiongozi mzee wa kanisa. Naweza nikasema hivyo.
Kiongozi mzee wa kanisa.
Mm.
Je, huko nyuma huko kuna movie ambayo uliwahi kuicheza?
Mm. Mimi kuanza kucheza movies kuanzia hapa. Mimi nilianza kucheza movie kuanzia Afrika, nikakuja hapa Canada. Nilikuwa nishakuwa kama vile na experience ya kinini ya movie. Unaona, ndio maana nilikuja hapa, na wakati nilivyokuja hapa nikasikia wajamaa wanatangaza mambo ya movie. Sikusita kwa sababu ni kitu ambacho nishakizoea, nishazoea kamera, nishazoea vitu kama vile. Nikaingia.
Je, hiyo movie mlifanya ikatoka au mlikuwa bado mnafanya practice huko Afrika?
Huko Afrika.
Mhm.
Afrika, unajua tatizo ambalo tuko na sisi watu wa Afrika, watu ambao wanafanya movie Afrika.
Mhm. Mhm.
Wakati mimi naanza kulikuwa mambo ya YouTube, vitu kama hivyo, Facebook, vitu kama hivyo. Ni vitu ambavyo vilitoka baadaye. Unaona? Na kama ni vitu ambavyo vilitoka baadaye, inabidi tufanye nini? Tutie kwanza zile za ma CD. Unatia kwenye CD, unaenda kuuzisha, unapata pesa.
Hapo hapo jina mi napenda kujua jina la hiyo movie ambayo ulicheza, labda mpaka leo itakuwa inaishi, kwa sababu kama ni kwenye CD zitakuwa bado zile CD zinaishi, zipo. Naweza nikapata jina ile movie ili mradi na mimi siku moja niende kununua ile movie au nitafute na mimi nipate kuwatch jinsi ulivyo act, kwa sababu kwenye Jemele mliocheza, kwenye ile movie ambayo mlicheza bado sijaona virefu sana ambavyo mlicheza, ingawa tuna ahadi ndefu sana ya kwamba karibu itatoka yote. So nimeona kidogo ambako umecheza, lakini nataka kukuona ambayo ulianza mwanzo mpaka mwisho. Naweza nikapata jina la ile movie?
Movie ya Burundi.
Mhm.
Nilicheza movie karibia kama tatu, sio mbili.
Mhm.
Lakini kutokana na gisi mazingira yalikuwa, movie ya kwanza ilikuwa inaitwa Sonia.
Sonia.
Katika hiyo movie nilikuwa nacheza kama mganga wa kienyeji.
Ah, wow.
Unaona?
Mhm.
Katika mganga wa kienyeji ndio nimecheza katika hiyo movie ya Sonia. Pili nikacheza nyingine ilikuwa ni comedy, ilikuwa ni inaitwa Belinda.
Belinda.
Yeah. Tatu ilikuwa inaitwa Pachoko Comedy.
Pachoko Comedy.
Yeah, ilikuwa ni tatu. Na zingine ilikuwa zijatoka.
Je, katika hizo movie tatu ambazo ulicheza, imo hata moja ambayo ulishiriki kuandika?
Sonia mimi ndio nimeandika.
Okay.
No, Sonia nimeandika tuko wawili.
Mhm.
Ilikuwa mimi na rafiki yangu anaitwa Tambo Remi.
Okay.
Pili, Belinda mimi ndio nimeandika.
Ah, wow.
Kwa sababu mimi ndio nilikuwa kiongozi wa kundi.
Mhm.
Pachoko sio mimi ndio nimeandika.
Umeandika mtu mwingine.
Pachoko ilikuwa ni idea za watu wawili, mimi na Tambo Remi.
Okay. Mhm.
Basi.
Kwenye hizo hizo ambazo ulizoziandika, ulipata difficulty gani unapoandika ile movie?
Matatizo ya kuweza kuandika movie ni time. Chukua muda. Unapoandika movie, unafanya shughuli zako mbalimbali, kazi na vitu vingine tofauti. Unaona? Uende shule saa 1 za asubuhi, utoke saa 7:30, ufike nyumbani, utulie, ukule, ukamate time ya kukamata tena ile karatasi, ile paper kuandika, nachukua muda. Kuanzia utapoanza kuandika script moja moja mpaka kwa 20 wala ku 80 au 100, itakuchukua time, itakuchukua siku, itakuchukua muda, itakuchukua mwezi vile vile.
Mhm. Ukiangalia movie zilizoandikwa kule na ukiangalia hapa kama ushawahi kuandika, na hata kama wewe haujaandika, lakini ukaangalia kwamba je, nikishiriki kuandika movie ya hapa inaweza kanipeleka muda mrefu kuliko kule Afrika.
Hiyo hiyo tena tunarudia ni time.
Time, okay.
Hapa nadhani kwamba pako tofauti tena kidogo. Kwa sababu hapa mimi natumika, nafanya kazi. Na ule muda wangu wa kuweza kuandika kitu, kwa sababu hapa hatuna siku kanuni ya kufanya ya kuandika movie wala ya kutumika kazi. Kwa sababu kila siku natumika, hata weekend hapa tunatumika. Unajua hiyo? Na itakupatia muda gani wa kuandika movie na wakati una kazi. Inabidi kwanza jipe muda wa kazi, jipe muda wa kuandika movie na ujipe muda wa kufanya mambo mengine tofauti.
Hapo hapo umesema kuhusu muda. Mimi kuhusu muda naelewa kwamba hapa muda kweli unakuwa unakosekana.
Mm.
Niende kidogo hapa hapa Afrika kidogo.
Mm.
Mlikuwa mnapata ugumu gani mnaposhoot?
Mm.
Kwa sababu mnajua kwamba wakati ule kulikuwepo watu walikuwa wana filme pale, walikuwa ni watu wachache sana.
Mm.
Na walikuwa ni wachache wenye uwezo najua. So mlikuwa mnapata difficulty gani na gharama ilivyokuwa inawachukua, mlikuwa mnapata difficulty gani ukichukua ile gharama na muda ambao mlikuwa mnatumia kuandika halafu kutumia na wale cameraman, kwa sababu huenda ulipo cameraman alikuwa anawapa appointment mkutane mfanye movie leo, lakini unakuta kwamba siku hiyo hiyo ambayo amewapatia ile appointment ana appointment na mtu mwingine.
Mm.
Je, hilo jambo liwahi kuwatokea?
Hiyo haijawahi kutokea kwa sababu mimi nikitaka kushoot movie yangu huwa najipanga kwanza kwa muda wangu. Kwa sababu msanii au mtu yoyote, mfanyakazi yoyote inabidi awe tayari kwa muda wowote. Kwa sababu unajua kama nafanya mazoezi kwa sababu ya kutoa kile kitu ambacho niko najiandaa, napoteza muda, napoteza akili, napoteza vitu vingi sana kusudi niende nikashoot movie. Ndugu zangu, unajua Afrika ukishaambia msanii kesho tunashoot movie, anataka nionekane kwenye TV. We, nani atakataa kuja kuna niko shooting? Mimi nilikuwa nikianza shooting, naenda shooting saa 2 za asubuhi. Nikimaliza saa 2 nikianza saa 2 za asubuhi na maliza saa ngapi? Saa 2 za usiku au saa 12, kwa sababu inatokeana na muda na sehemu ambayo tunaenda kushoot.
Wewe binafsi kwenye movie ambayo ulishiriki hapa kidogo, haujashiriki uandishi, si ndivyo?
Mm. Mm. Mm.
Haujashiriki uandishi. Ukiangalia jinsi ilivyokuwa imeandikwa, kila kitu ambacho kilikuwa imepanga script, role zilivyokuwa zimepangwa ili zichezwe scene 1, scene 2, scene 3, unadhani ya kwamba walikuwa wamezipanga fresh kwa muonekano unavyozoea, kwa sababu ushashiriki tatu, huenda wale walisomea lakini hawajawahi kushiriki, lakini wewe ushashiriki, unaelewa?
Mm.
Kwa sababu unajua kwamba mwanzo ni mgumu kwa kila mtu. So wewe unadhani ya kwamba vile ambavyo ilikuwa imepangwa itakuwa iko vizuri?
Uandishi unazidiana na uchezaji pia unazidiana.
Unaweza kutufanulia hapo?
Sawa. Unajua jinsi mimi ninavyoandika movie na jinsi wengine waliandika wako tofauti, kwa sababu mimi naweza nikaandika script, naandika script zote nazitia pembeni na naandika na maneno ambayo watu wataongea, au naandika tu script watu mimi mwenyewe, kwa sababu mimi ndio director na mimi ndio najua movie kichwani, kwa sababu mimi ndio nimeitunga na mimi ndio najua jinsi gani nitawaongoza. Unaona? Sasa wao kwa sababu walianza, wakati wanaanza hapa, moja wanaanza na wasanii wapya. Wasanii kuna wamoja wanajua Mungu, wanajua wameshawahi kucheza movie na wengine bado hawajajua. Inakukamata muda wa kuwafunza wale watu na kukamata script na kuwafunza wale watu kusudi wafanye nini, waelewe kitu ambacho wanakicheza. Sasa ikionekana sasa mimi gisi nilikuwa natunga movie zangu na muda wangu nilikuwa najipatia na wao, mimi siwezi, hatuwezi tukaingiliana kikazi. Gisi wao walikuwa wanatuongoza ndo gisi ilikuwa inapasha iwe, kwa sababu mimi singewaingililia kwenye kazi, na niliona wakati wanafanya zile script, wananipatia script nazicheza kama gisi wanavyozinipa, kwa sababu ni kazi. Ni kama vile mimi naweza kuambia utoke ponde Amerika, wanakutisha Amerika. Unajua, fata kwanza maagizo ya pale, ufate kwanza kile ambako likikuta mule ndani njoo ufate. Baada ukikifuata, wewe kitu kimoja kwamba washanipatia mpango wangu wa pesa, nitakuja hapa kucheza, nitafuata tu gisi wanavyotaka kucheza, basi kitu kimeeleweka. Mimi nitakuwa nimemaliza kazi yangu, nicheze gisi wanavyotaka na nifanye kile ambacho kiko ndani mwangu, hapo baadaye nimalize.
Yo guys, mimi niko live na maisha ni Binyo ambaye anaendelea kuwaletea story mbalimbali. Ni Fasha Excel, nyuma ya kamera kuna Abdul Lilak.
Wako tuna mwingine ambaye anatusaidia kutuletea muonekano mzuri, anakuwa ni JJ. Huku tunaendelea kufanya interview na watu mbalimbali walioshiriki kwenye movie ya Jemele TV Online. Msisahau kutufanyia like, comment and subscribe. Wewe bado haujaenda kufuatilia ile movie, inabidi uje kutufuatilia kwa haraka sana ili ujue kitu gani ambacho kilichezeka ndani ya ile movie. Huku mimi naendelea kufanya zangu interview, niko live na maisha. Hello. Hapo mimi nataka kuja kukuuliza director wenu, mlikuwa na director kwenye movie ambayo mlicheza Quebec, si ndivyo? So mkacheza na watu mbalimbali ambayo ilikuwa ni mara ya kwanza kucheza ile kitu. So wewe kama wewe ulivyoangalia wale watu waliokuwa wanashiriki ile movie mara ya kwanza walivyokuwa wanacheza, ukisema kwamba sasa hivi mimi nataka nitoe pointi kwa wale wote ambao walikuwa wanacheza mara ya kwanza, unaweza ukatoa pointi ngapi kwa 100?
Kwa 100? Kwa haraka haraka naweza nikakwambia kwa sababu ya nini, naweza nikakuambia kitu kimoja nikusaidie. Unajua hapa Quebec nilikwambia hivi, wasanii wote ambao walikuwa katika ile movie walikuwa wapya. Kuna wamoja ambao walikuwa hawajawahi kucheza movie hata siku moja. Na kuna wengine walikuwa wameshawahi kucheza movie ma Afrika, mawapi mawapi mawapi, lakini tofauti. Unaona? Sasa mimi naweza nikakwambia kwa nini? Kwa sababu ile ni movie ya kwanza. Na tulishirikishana kwa watu, tulijiunga kwa watu wengi tofauti. Moja, tulikuwa na mambo mengi sana, watu wakiangalia mle ndani kuna vitu vingi vilipitikana, kilugha, kiuchezaji, kivingine. Sasa watu wanaweza kuangalia movie wanasema ngamba Kiswahili ndio kinawasumbua sana nini? Hapana. Mimi naweza nikawapatia 100 kwa 100 kwa sababu walijitolea nguvu, walipambana, wakatoka jasho na mpaka wakakamata kile kitu wakawafikishia mezani.
Washiriki wa Jemele mnapewa pongezi sana na mnaweza mnapata.